Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, mtazamaji wa Umela Media, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na nikwambie tu kwamba heshima ambayo umetupatia ni kubwa sana, ndio maana sisi kama Umela Media tunakuwa tunahakikisha unakuwa unazipata ripoti za michezo na burudani kwa ubora na namna ambavyo inakuwa inastahiki. Kubwa zaidi nchini Tanzania ni kuhusiana na draw ya CAF ambayo imechezeshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, hali kadhalika michuano ya kombe la shirikisho. Na upande wa Simba Sports Club tayari wamekwisha kumfahamu ni yupi mpinzani ambaye wanakwenda kukutana naye kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kumbuka kwamba Tanzania ni timu mbili tu zinakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa na ni timu mbili zinakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Yanga pamoja na Azam wenyewe wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku Coastal Union pamoja na Simba Sports Club wenyewe wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kabla sija kujuza zaidi kuhusiana na draw hiyo na mpango wa Simba, basi mimi nikukumbushe uweze kubonyeza neno subscribe na kwa kuleta someka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Simba Sports Club ya Tanzania ambayo kwa hivi sasa ipo nchini Misri wakiendelea na maandalizi ya michuano ya 2024-2025 kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania bara, hali kadhalika michuano ya kombe la shirikisho. Tayari wamekwisha kumjua ni nani anayekwenda kukutana naye kwenye second preliminary stage. Kumbuka kwamba Simba yenyewe inakwenda kuanzia kwenye second preliminary stage, haianzii hatua za awali, inaenda kuanzia kwenye hatua ya pili. Zile timu tano bora barani Afrika zenyewe zile kwenye upande wa klabu bingwa wenyewe wanaenda kuanzia upande wa second preliminary stage. Hali kadhalika timu nyingine bora upande huo wa kombe la shirikisho na zenyewe zinaenda kuanzia kwenye second preliminary stage. Kwa hiyo Simba ni moja kati ya hizo timu bora. Hapo jamani hakuna ubishi kwa sababu hizo ni takwimu za CAF wenyewe. Kwa hiyo Simba wanakwenda kupambana na mshindi kati ya Uhamiaji Football Club ya Zanzibar pamoja na yule ambaye atakuwa ni bingwa wa kombe la shirikisho kutoka pale nchini Libya. Kumbuka kwamba bado hajajulikana mshindi wa kombe la shirikisho pale nchini Libya. Kwa hiyo yule ambaye ataibuka mshindi basi ndo huyo ambaye atakutana na Simba. Kwa nini hajapatikana mshindi? Kwa sababu Libya bado ligi inaendelea bwana. Libya bado michuano inaendelea. Sasa kwa upande wa Simba, hii hapa ni hatua nyingine ambayo wanatakiwa kwenda kurusha karata yao vyema kutokana na uzoefu ambao wanao kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka kwamba Simba wao kwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho ukija kimafanikio kwao ni kama failure. Kwa sababu ni misimu takriban mitano sasa wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kitendo cha kushuka huku chini kwao ni kama vile wameanguka. Meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports Club Ahmed Ali ameweka wazi kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana vilivyo kwenye michuano ya kimataifa na wanaamini watafika mbali zaidi kutokana na usajili wa wachezaji ambao wameufanya kwenye kikosi chao cha msimu unaokuja. Anaamini wazi kulingana pia na maandalizi ya benchi la ufundi ambayo wanaendelea kufanya hivi sasa pale nchini Misri. Hali kadhalika commitment ya wachezaji ambao na wao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji kuweza kufanya vyema, kuweka historia mpya. Anaamini wanakwenda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Hii ni karata nyingine kwa Simba ambayo wao wanahitaji kuithibitisha Afrika kwamba wao ni klabu kubwa inastahili kuendelea kuheshimiwa zaidi. Lakini ni kujuza pia timu zingine pia za Tanzania kwa maana Coastal Union, Azam pamoja na Young Africans, na wao wanakwenda kukutana na nani kwenye michuano hii ya kimataifa ili mambo yote yaweze kwenda sawa. Upande wa Coastal Union wenyewe wanakwenda kukutana na FC Bravos ya Angola hatua ya awali, na kama yule ambaye ataibuka ni mshindi kwenye hiyo kukutana na FC Lupopo ya Congo DR. Yani hawa FC Lupopo na wenyewe ni kama Simba tu, waanzie hatua za awali. Ukija kwenye upande wa michuano ya klabu bingwa huku barani Afrika, Young Africans wenyewe watakwenda kukutana na Vital O Football Club ya pale Burundi, hatua ya awali ya ligi ya mabingwa. Lakini pia kama watafanikiwa kuitoa Vitalo, manake Yanga watakwenda kucheza na mshindi kati ya Sports Club Villa ya Uganda pamoja na Commercial Bank ya Ethiopia. Upande wa Azam mwenyewe ni kwamba wanakwenda kuanza na APR ya Rwanda kwenye raundi ya kwanza ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na kama watafanikiwa kuitoa APR, manake watakwenda kukutana na mshindi kati ya JKU ya Zanzibar pamoja na Pyramids ya kutokea pale nchini Misri. Hapa pana kimbembe kweli kweli. Azam kazi wanayo kweli kweli, manake wakivuka kihunzi cha kwanza wanakwenda kukutana na kihunzi cha pili hata kabla hawajafika huko kwenye hatua za makundi. Kwa soka la Tanzania lilivyo na namna ambavyo linakuwa, naamini klabu zetu zinaweza zikafanya vizuri kama wataamua kupambana. Upande wa Yanga na Simba bado naona kwamba kuna nafasi ya wao kuweza kufanya vizuri kutokana na experience ambayo wamekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Hali kadhalika Coastal na wenyewe kama watapambana vizuri na wenyewe pia wanaweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi, kwa sababu ukiangalia FC Lupopo ya Congo ni klabu kubwa, sio kuchukulia poa hata kidogo. Yenyewe ni experience kubwa ukilinganisha na Coastal Union. Lakini tukumbuke mpira wa Tanzania kwa hivi sasa na wenyewe umepiga hatua jamani, sio kitoto. Kwa hiyo kama Coastal wakijipanga vizuri, nao pia wanaweza wakafanya vizuri. Hata kwa Azam naye pia ukiangalia sajili ambazo Azam wanazifanya na ukiangalia pia nao pia malengo ambayo wameyaweka, kwa sababu nao pia lengo lao mama wanahitaji kwanza kufika hatua ya makundi, nao pia bado wanaweza kufanya vizuri hata kama atakutana na huyo Pyramids. Mpira wa Tanzania umebadilika sana. Msimu uliopita hakuna aliamini kama Yanga anaweza kufika hatua ya robo finali. Kwa hiyo tuheshimu mpira. Simba Sports wanahitaji kuendelea kukaza, kwa sababu ukiangalia pressure ambayo imekuwepo ndani ya Simba kwa hivi sasa, hadi imekuja sehemu sasa baadhi ya viongozi wamejiuzuru. Maanake ni kwamba wanatakiwa kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Yani Simba hawatakiwi kuishia hatua ya robo finali kama ilivyokuwa kwenye michuano ya klabu bingwa huko. Simba wanahitaji wenyewe kwenda extra miles, ikiwezekana kabisa waweze kufika hatua ya finali kwenye kombe la shirikisho. Hapo ndipo ambapo angalau wanaweza kuwafariji mashabiki wao na kuona kwamba kuna hatua imepigwa. Kumbuka msimu wa nyuma hapo miaka kadhaa iliyopita, Yanga wao walikufika finali kwenye kombe la shirikisho wakaenda kucheza na USM Alger. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Simba ataishia katikati hapa, bado huku mtaani kutakuwa kukaliki pindi anapokuwa anarudi kukutana na watani wake wa Jangwani. Yote kwa yote, swala la muda tu. Tuone ni kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye michuano hii ya kimataifa. Inaanza mwezi Agosti, sio mbali sana, ni mwezi ujao tu hapo. Karibuni.